Kuna mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hii video ya Zuchu akiwalalamikia mavideo vixen kuwa wanakuwa wana shoot, wanakuwa na rekodi wanachukua video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii wanapokuwa location na wasanii, kitu ambacho Zuchu kimemkera kwelikweli, kwa sababu anadai kuwa kuna video yake moja ambayo alikuwa akishuti na Innoss'B. Kuna baadhi ya vipande vilisambaa kabla hata video haijatoka. Sasa kwa analalamika kuwa ile tabia ni mbaya na mahawa ma video vixen inatakiwa waache. Sasa hapa nadhani tuangalie jamani hiyo video
Jamani, hii mtu asishuti hapa. Juzi tumeshuti nyimbo na yule nani Enos, mtu kapost Instagram. Haki ya Mungu. Ile video tulikuwa tunashoot. Tumekutana na kivideo na kanitagi kabisa. Hii nyimbo tuiachie hii. Tuiachie. Kaandika hivyo hivyo very soon tuiachie. Katika wale wa mamodomodo wa kiume pale.
Nikamwambia kweli, afu nikamwambia basi nipe namba yako kwanza tufananie.
Namtumia msichana, nikamwambia sana msichana, jamani kweli mamodo wenu hamuongei nao.
Unakuta wengine hawajui, wangekuwa wanaambiwa.
Ukiwaambia wanasema wa kwetu.
Ah, mimi sina wa kwangu.
Hakuna mtu kushuti. Behind the scene ipo, kila mtu kama anataka kuonekana atajiona.
Mmoja.
Eh.
Asishuti mtu hata mmoja.
Ah, mshapata.
Huyu fresh.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. CARRYMASTORY akaja akasema kwamba msimuuzi jamani Zuchu wangu anapiga kazi. Msimuuzi jamani Zuchu wangu anapiga kazi. So baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa ameposti hii video na kuandika hivyo, naona maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake, ambapo huyu akaja akasema kwamba makeup shikamoo, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba kuna kamera za Wasafi alafu kuna kamera zingine, alafu akaweka emoji za kucheka sana. So huyu hapa analalamikia yeye kamera, anadai kwamba kuna kamera za Wasafi alafu kuna kamera zingine. Huyu akaja akasema kwamba mbona hapa amekuwa kama Asha Ngedere, alafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Kwa sababu kwamba mbona mzuri akiwa hana makeup, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni halali aachwe, anagubu sana huyu bibi. Alafu akaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba huyu ndo Zuchu sasa, hata aongei Kizanzibari na hana KPN. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kweli ni Zuchu. Anasema kwamba hata demu wangu ni kisu kushinda huyu demu. Kwa sababu kwamba sasa mbona hapa mwonekano wake kama Mwajuma Ndarandefu au Misibuza. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri. Huyu akasema pia kwamba ukiwa na hela bwana hata mtandio unafungwa. By the way, nilikuwa nimesoma kuna comment hii ambapo huyu jamaa anasema kwamba sasa mbona hapa mwonekano wake hata demu wangu ni mzuri. Sio mastaa wote ni wazuri, wala sio mastaa wote ni wabaya. Kwa mastaa kuna wazuri, kwa mastaa kuna wabaya. Kwa hivyo sio kwamba eti wanawake wote ambao sio mastaa uzuri wao hawawezi wakawafikia mastaa. Hapana, kuna wanawake ambao sio mastaa na ni wazuri kuwashinda mastaa. Naona bwana. Kwa hivyo usishangae kuona eti demu wako labda ni kisu kushinda Zuchu ukashangaa. Ni kitu cha kawaida, kwa sababu sio mastaa wote ni wazuri kushinda watu wengine ambao sio mastaa. Lakini wanasema uzuri wa mtu ni machoni mwa mtu. Uzuri wa mtu ni machoni mwa mtu. Kwa hivyo mimi naweza nikamuona labda Zuchu mbaya, ila wewe ukamuona mzuri. Mimi naweza nikamuona Zuchu mzuri, wewe ukamuona mbaya. Kwa hivyo uzuri wa mtu ni machoni mwa mtu. Huyu akasema pia kwamba I love her skin, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba Demba. Huyu akasema kwamba dada yetu sasa hivi kwisha.
Huyu akaja akasema kwamba natural. Huyu akasema kwamba mbona sielewi, kwa sababu kwamba talent, kwa sababu kwamba huyu Zuchu kila kitu analalamika tu. Huyu akaja akasema kwamba mbona kawa hivyo, kwa sababu kwamba sema huyu anaonekana mshari ya Zuchu ni mtu fulani hivi ambaye amekaa kidogo na mkorofi unajua zile. Ndio maana hata Zari Boss Lady alisema kwamba huyu ndo anafaa kuingia kwenye Young Famous and Africans. Kwa sababu kwamba mbona kawa hivyo, kwa sababu kwamba sema huyu bwana anaonekana mshari, kwa sababu kwamba mwingine huyo kashoot yakasema kwamba kamdomo Zuchu, kwa sababu kwamba alivyo mcharuko, alivyo mchachuko. Huyu akaja akasema na uhakika jamani huyu ni Zuchu, alafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Yakasema kwamba mimi pia nimeshindwa kutambua, naombeni mnisaidie, huyu ni Zuchu kweli? Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana ni zaidi ya kienyeji, walahi mapenzi nyie. So huyu hapa anasema kwamba eti Zuchu ni zaidi ya kienyeji, anasema walahi mapenzi nyie, kwamba Diamond Platnumz bwana kashikika kwa Zuchu, wanamuita kuku wa kienyeji, sio broiler za Uturuki, India, wapi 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 ambapo sehemu zingine ambazo wanafanya surgery jamani. So yeah, Zuchu yeye ni wa kienyeji kabisa, hajaenda huko India wala Uturuki kurekebisha mashepu, kurekebisha sura, kurekebisha pua, mara sijui kalio, mara sijui nini. Zuchu wa kienyeji kabisa. So hapa anasema ni wa kienyeji mpaka kazidi, yani sasa ni zaidi ya kienyeji. Anasema kwamba walahi mapenzi. Yeye akasema kwamba dogo ache ujinga wewe, walahi mapenzi amefanyaje? So watu wanamsema eti Diamond Platnumz kuwa bwana kwa Zuhura mbona kama. Yeye akasema kwamba huyu ni mwanamke na nusu na anajiamini vile alivyo.